Maadui zetu hawezi kusambaa kama wewe ni Mungu uliyeketi mahali pa kuinuka. Basi ninavunja nguvu zao na ngome zao kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu nasambaza nguvu za pepo wachafu. Nazidi kukuita Bwana nikijua kama muda na wakati yote utazidi kuniitika. Nina imani kuwa ishara za pepo wachafu mahali ambapo kuna watakatifu haziwezi zikapotea. Basi nazidi kuvunja kwa jina la Yesu. Ngome za pepo wachafu ziweze kuvunjika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nasema malaika waovu waweze kusambaa mahali hapa, pabaki kuwa salama. Kwa jina la Yesu wapotee, kwa jina la Yesu wasambae, kwa jina la Yesu wapate aibu. Bwana, mimi ni mtumishi wako, nazidi kukuita yeye mtakatifu. Vunja pepo wachafu, vunja ngome zao waweze kusambaa. Nikiomba hayo ni machache kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, mfalme na mkombozi wetu, nasema amen.
Merci pour le manger.
Jacques, kuna maongezi na wewe. Hiyo ni pesa, ila kuna kazi unatakiwa uifanye. Utakapomaliza hiyo kazi, j'ai encore beaucoup de choses à t'offrir. Comme tu avais besoin d'aller au Burundi pour tes études, tu n'iras plus là. Tu iras en Afrique du Sud.
Tangu nizaliwe leo ndo mara yangu ya kwanza kukusikia unanituma kazi na unanipromete kazi za ajabu. Elvis, nakujua vizuri kakaangu, kati nilikuwa na pesa na wako pamoja, ila kati yao kisha wa kwanza inawezekana kuwa ni wewe, sababu hata familia yetu haifaidi makuta yako. Hajabu ni leo nisikie unanituma kazi na kunipromete makado hivi, ni wewe au kuko mtu alikutuma kufanya hivyo?
Jacques, niko napenda kukutengenezea maisha yako ya kesho. Hivi unajua jinsi gani niko nateseka juu yako? Okay. Sasa sikia nikwambie. Kama hutaki kufanya hii kazi na hapa kwangu hutoke. Tafuta maisha yako.